Mambo vipi?
Safi.
Uko poa kabisa.
Niko poa kabisa.
Smart muda wote.
Yeah, of course kuwa smart ni kwa sababu ya Connection Unisex. Connection inasababisha na kuwa na mwonekano mzuri wa uso. Mambo ya facial, kuna mambo ya pedicure, manicure, kuna mambo ya massage. Hata unavyoniona kwa nini niko free kwa sababu mwili wangu umerelax. Yeah, na ukiangalia kwenye masuala ya kucha, yeah, na vitu kama hivyo.
Okay, hongera sana.
Asante.
Siri ya urembo ndio hiyo.
Yeah. Pendeza tu.
Hongera.
Asante.
Okay, moja kwa moja Hytham, kwanza sijui huu ni umbea, lakini nimeona ni moja kati ya vitu ambavyo vinatembea sana Instagram kuhusiana na daxo kufuta nyimbo zako YouTube. Hiyo iko vipi na kwako wewe ulipokeaje?
Kwanza labda sasa hivi niseme, unajua nimechoka sana kumpa mtu airtime ikiwa kwamba niko out of him, yani kwamba sihusiani na yeye tena. Lakini labda kwa sasa hivi labda naweza nikapata nafasi ya kuzungumzia kazi zangu mpya. Nimetoa kazi inaitwa Pascona na tayari nilishakuja Global kwenye radio ya 255. Ya, nilipiga nao story na nini. Kwa hiyo it's good kama muda huu tukiutumia tukiongelea ngoma yangu Pascona, nimeakanyaga, Kigogo, ni wewe. Yes, itakuwa ni vizuri zaidi.
Tofauti ya Hytham huyu na yule ambaye kafutiwa nyimbo zake iko wapi?
Tofauti ni kwamba maisha yanasonga. Yes, kama ningekuwa ni mtu wa ku give up, kuchukulia lile tatizo kama nafasi ya kwenye maisha yangu, sidhani kama leo hii pia kama ningekuwa na kitu cha kuzungumzia zaidi, ningekuwa tu nikizungumzia nilikuwa nayo hii, nilikuwa nayo hii, lakini kwa sasa hivi I'm so proud kwamba naweza nikasimama sehemu nikazungumzia nimeakanyaga, nikazungumzia Kigogo, ni wewe, Pascona, ni nyimbo ambazo nimezifanya nje ya kuwa na mtu yule ambaye alikuwa akinisimamia mwanzo.
Okay, now uko chini ya management gani?
Kwa sasa hivi sina management, lakini nina team ya watu ambao inanisupport. Timu yangu ya kwanza kubwa ambayo inanisupport sana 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 ni Connection Unisex. Kama tunavyojua Connection Unisex ipo chini ya Rose Ndauka. Kwa watu, yani mtu ukimwambia Rose Ndauka tayari anapata image ni mtu wa aina gani. Alikuwa anafanya movie lakini sasa hivi ni mfanya biashara, ameamua kujiadvance kwenye vitu tofauti tofauti. So Connection inanisupport sana sana, bila kumsahau mume wangu kipenzi, ni mtu ambaye ananisupport na ndo mtu ambaye anani encourage kutokata tamaa, kwa sababu ndo mtu ambaye nashinda naye muda wote. Na timu nyingine labda niseme ni timu ya Jordan Hocklin ambaye ni director wangu, ambao kuna watu ambao wako Marekani kwa sasa hivi bado. Nitakuja kuweka open zaidi pale ambapo nitakuwa nimesha sign contract, lakini wapo watu ambao wanaishi Marekani wanasupport mziki wangu. So nina watu tu ambao wananisupport kwenye career yangu ya mziki, lakini sio management.
Okay, hongera sana kwa hilo.
Asante.
Ukimwangalia msanii gani kwa sasa na kuinspire zaidi kwa upande wa wasanii wa kike? Kumappreciate mtu sio kwamba you want to be like her, lakini ni ile tu na appreciate kazi anazozifanya.
Mi najikubali mwenyewe. Yes, mi nikimsikiliza Hytham Kim, nikijisikiliza mwenyewe nasikia raha sana. Lakini nafurahi pia kuona wasanii wa kike tofauti tofauti wanafanya vitu vizuri, wanafanya mziki mzuri. Tunaona ladha zinakuwa tofauti tofauti. Kwa hiyo nafurahi. Yeah.
Okay. Hongera pia kwa hilo.
Asante.
Kwanza nikupe pole, lakini pia nikupe hongera kwa zile movement na mikiki mikiki ya kugombana wewe na Amber Lulu. Nataka kujua kwa sasa iko vipi?
Labda niseme kwa sasa hivi, unajua bwana, mume mume tu. Mume ni mume, yani sio boyfriend kwamba umeazima kesho atarudi. No, yani ikishakuwa kwamba imetiwa tiki, kama ni kanisani, kama ni msikitini, hiyo tayari imeshaenda hata kwa Mungu. Kwa hata changamoto ikitokea, mimi naamini Mungu yupo pia kati yetu, anatulinda na kutuepusha na vitu kama hivyo. So mimi nilichukulia ni changamoto, lakini ilikuwa ni changamoto ya mtandao. Tunamwona Amber Lulu ni mtu ambaye ana jina, sawa, anajulikana, lakini mimi nahisi kama ni mshamba wa mitandao, yani anaitumia mitandao tofauti. Kwa sababu anaweza akamfuata labda for instance rafiki yako, akamwona rafiki yako labda handsome, mzuri, akampenda, akaomba picha tu, lakini for instance akachukua akaposti, akaandika mume wangu mtarajiwa. Kwa hiyo ni matumizi mabaya ya mitandao. Kazi kama unaposti kitu chako, posti kitu ambacho hata shabiki akikiona najua umeposti kitu ambacho ni sense, unajua, lakini sio unaposti kitu ni pointless, kumuonyesha nani kwamba umechukua mume wa nani. Finally amerudi. Yeah.
Hongera.
Asante.
Hakuna vitu vilivyofanyika kumrudisha.
By the way, mimi naamini ni upendo, ni mapenzi tu. Mapenzi ya ushirikina huaga haya stay long, hayakagi muda mrefu. Mimi na Boshen ukituzungumzia sisi mpaka sasa hivi tuna kama miaka 4.
Yes, tukijumlisha kwenye mahusiano na ndoa. Kwa hiyo sio kitu rahisi sana, na mpaka watoto, tuna watoto wawili. Kwa hiyo yeye kama alihisi ni rahisi au kama kuzaa ni chafya, mbona kupiga chafya? Na nikaona kwamba okay, chafya imetiki. Kwa hiyo ni michezo tu ambayo anaamua kuitumia, mimi ngoja ni show off. USHAMBA, yani ushamba fulani hivi ambao yani miayusho yani.
Okay.
Yeah.
Fans wa Hytham wanatamani kusikia kitu kutoka kwako baada ya ukimya kidogo na mikiki mikiki na vitu vingine kama hivyo. Nini ambacho unaweza kuongea nao mpaka sasa?
Na kwa sasa hivi labda niwashukuru sana kwa support yao ambao wamenionyesha, kwa sababu mimi naamini bila wao sidhani kama leo hii hata wewe mwenyewe ungeweza kutambua kwamba kuna Hytham kwenye tasnia ya mziki. Na sio wao tu, hata media pia zina support sana. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kwa support yao. Kikubwa zaidi wasiache kunisupport kwa sababu kazi ni nyingi zaidi zaidi na zaidi, na wasiache kutembelea kwenye YouTube channel yangu ya Hytham Music kwa sababu hii ni mpya, ambayo nilikuwa natumia mwanzo ilifutwa. Kwa hiyo nikaona sio mbaya nifungue mpya na niendelee na maisha. Kwa hiyo wasiache kusubscribe kwenye Hytham Music ili waweze kupata kazi zangu nyingi zaidi. Baada ya Pascona kuna ngoma inakuja, wa stay tuned, wa support sana sana, wa request ngoma hivyo yani.
Thank you.
Asante.
Ni muda wa kudata na data datani ya Vodacom. Je, unataka kucheki nini kimekiki YouTube? Au unataka kucheki movie mpya Netflix? Au unataka kusikiliza ngoma mpya online? Usihofu, Vodacom ipo kwa ajili yako. Data datani ipo kukupa ofa kabambe kabisa, ambapo inakupa MB za kutosha kumiliki internet. Unapataje data datani? Ni rahisi tu, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua namba 4 internet, kisha chagua namba 1 bando za internet, kisha chagua kifurushi ukipendacho na Vodacom itakuongezea MB hadi GB zaidi. Ni kama hivyo utadata na data datani.